Karibu sana mtazamaji wa Choice Sports TV. Kuanzia Julai 20 hadi Agosti 4 mwaka huu, Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya CECAFA Kagame Cup ambayo yamepangwa kufanyika mara baada ya kukosekana ama kutokufanyika kwa miaka kadhaa. Mashindano haya yanakuja kitofauti, yakilenga kuongeza nguvu na kuyapa mvuto tofauti na miaka ya nyuma. Msimu huu mashindano ya CECAFA Kagame Cup yanakuja na ushiriki wa mabingwa kutoka nchi wanachama wa CECAFA. Mabingwa Young Africans ndio ambao tayari wameshafuzu kutoka Tanzania, Gor Mahia kutoka nchini Kenya, Vital'O kutokea nchini Burundi, Sports Villa pale Uganda pamoja na APR ya Rwanda tayari zimeshafuzu katika michuano hiyo ambayo itaanza Julai 20 hadi Agosti mwaka huu nchini Tanzania. Mashindano haya pia yatawahusisha mabingwa wa ligi kutoka nchi zifuatazo ambazo zitashiriki katika mashindano hayo: mabingwa kutoka Djibouti, mabingwa kutoka Zanzibar, mabingwa kutoka Sudani na Sudani Kusini, mabingwa kutoka Ethiopia, Somalia pamoja na mabingwa kutoka Eritrea. Zaidi ya hayo, CECAFA itaalika timu 4 kujiunga na mashindano hayo, ambapo yote ni kuongeza mvuto na kuyafanya yawe mashindano bora yenye ushindani mkubwa zaidi Afrika. Je, una maoni gani juu ya hiki ambacho tunaenda kukishuhudia kwenye mashindano haya ya CECAFA Kagame Cup? Unaweza ukaangusha komenti yako. Hii ni Choice Sports TV.